Usijaribu kuchukua story ukazichanganya. Yaani huko mtaani kuna story nyingi. Na maisha tunatofautiana. Kwa ili usijione kwamba umejeruhika, nenda na staili yako. Nenda na staili yako. Utaumia sana ukiwa unaenda kwenye vikoba, kwenye kusocialize kazini, au ukaona kwa macho. Ukaona huyu na huyu na yule, alafu ukafikiri na wao wanaweza kufanana na wewe. Hapana. Ninakuomba sana, ishi maisha yako. Kwa nini kwenye malezi tunatofautiana? Kuna wakati ambao ukimwangalia yule ambaye unasema yule mwanamke bwana hivi hivi ni responsible, ni mama anayefanya kazi na mwenye majukumu. Sasa ukirudi ukasema mke wangu mimi bwana amenunua kiwanja Masaki, mke wangu mimi bwana amenunua kiwanja Mbezi Beach, mke wangu mimi bwana alinipa tiketi juzi ya kwenda Ufaransa kwa mapumziko. Na wewe unakuja unamwangalia mke wako, mbona huyu hatoagi tiketi? Ah ah. Mbona huyu hajengi? Ah ah. Mungu amegawa hivyo. Lakini pia unaweza ukasikia mama wanawake wanapiga hadithi, wanasemezana wao kwa wao. Mume wangu amenitoa out, amenipeleka huko, amenipeleka huko, amenipeleka huko. Kumbe huyo mwanaume mwenyewe analelewa, hana kitu kingine zaidi ya kumtoa out. Yaani asante yake ni kumtoa out. Kuna wale wanaume ambao hawalali usiku wala mchana, hawana nafasi. Sasa na wewe ukitaka vitu vyote viko provided kwako, alafu unataka tena na mtoko. Samahani. Unaweza ukasubiri sana. Hayo ndio matatizo yaliyopo kwenye familia na ndoa. Unapoitateni masuala ya mahaba. Mahaba ni uwe. No! Simama.